Karama na neema iliyo ndani yako. Ramokosa kayama makorabasa. Amen. Mkono unatumika kuchochea karama iliyo ndani yako na vipawa vilivyo ndani yako. Kuna vipawa vya aina gani ambavyo Bwana ameweka ndani yako? Ni uimbaji. Najua kwamba unaimba, una sauti nzuri, lakini hiyo sauti yako haitoshi kuleta matokeo. Na ndio maana kuna watu wengi wana sauti nzuri lakini hawasikiki. Ni kwa sababu gani? Hakuna neema juu yao ambayo inalazimisha kwamba wasikike. Sijui kuna mtu ananielewa ninachoongea. Maana yake lazima kuwe na grace ambayo inawalazimisha watu wakusikie, watu wapende nyimbo yako. Nilizungumza wiki iliyopita nikasema mtu anaweza akasikia wimbo wako alafu anaondoka Jumapili hii anasema ule wimbo wiki nzima ulikuwa unaimba ndani yangu, alafu ni kipande kidogo tu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe. Alafu anakuja wiki inayofuata anakwambia, yani ule wimbo wako ulioimba last Sunday, I see ulikuwa unaimba ndani yangu wiki nzima. Unafikiri ni kitu gani? Ile ni neema ambayo inamlazimisha kwamba hakuna wimbo mwingine, wimbo wao ambao Mungu amenipa ndio utakao uimba. Sasa hii inakuja kwa namna gani? Unapochochewa. Moto kama unawaka, kuna tofauti ya kwamba moto ukiwa unawaka na kuni mbili na moto unapokuja kuchochewa. Unapokuja kuchochewa maana yake ni tunakuja na petroli, tunakuja na makuni mengine, tunakuja na makaa ya moto, vyote tunaweka hapa. Kunatokea nini? Combustion, mlipuko unatokea. Maana yake unakuwa sio moto tena wa kawaida. Maana yake kama watu walikuwa wanakuona wewe ni kama njiti ya kiberiti, ghafla. Sijui kuna mtu ananielewa ninachoongea. Kama walikuwa wanakuona unahubiri, I know. Okay, sometimes sijisifu ngaa kidogo kwa ajili ya Bwana. Kuna neema nimeshaikusanya mpaka nilipo hapa. Kuna neema ambayo nimekusanya miaka yangu yote ya wokovu, na kwa mifungo mingi ambayo nimefunga, na kwa kuombewa na watumishi wengi sana wa Mungu, na kwa kubarikiwa sana na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna neema nyingi nimeshafanya nini? Nimeshaikusanya. Na kwa neema hii ya Mungu iliyoko ndani yangu naweza nikamchochea yoyote. Naweza nikamchochea yoyote. Sisemi kwa kujigamba, lakini neema iko ndani yangu ya kutosha, na Mungu aliniambia amenipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua moja ya kitu ambacho Mungu amenipa ni kuchochea watu. Ni kufanya nini? Ni kuchochea. Kwa hiyo wewe ukija nikakuchochea ukawaka, nafurahi. Na ndio maana ni mbaya sana ukaja ukafikiri kwamba mimi naweza kuja kumuonea mtu wivu. Siwezi. Yaani nikuchochee mwenyewe, nikuwashe mwenyewe, alafu mwenyewe niwe nakuonea wivu. Sijui kuna mtu ananielewa. Okay, njoo nikuoneshe kitu kimoja. Njoo. Tunaposema kuchochea ni ana kipawa cha kuhubiri, sawa? Ana kipawa cha kuhubiri, sawa? Kama kuna neema iko ndani yako ya kuhubiri, nikitaka kuchochea, maana yake nini? Maana yake nina amplify that ability that is within your spirit. Maana yake ninaukuza ule uwezo ulio ndani yako. Ukiona kuna mnati ule unaweza ukawa size hii ndogo, labda sentimita 10. Ule mnati unapouvuta ni mnati ule ule, ila capacity imeongezeka. Biashara ni ile ile, unauza nyanya, ila sasa hivi ufanye biashara ya kuuza nyanya Tanzania, unapeleka biashara yako Canada, unauza nyanya. Unauza nini? Nauza juice ya nyanya, tomato juice. Unauzia wapi? Canada. Yaani haingii akilini. Do you understand it? Lakini kuna neema ambayo imeingia ndani yako inayolazimisha aina hiyo ya matokeo. Sijui kuna mtu ananielewa. Na ndio maana mara baada ya kuombea, pastor niombee kwa ajili ya biashara yangu, ukaombewa, anza kutesti vitu vikubwa beyond kile kilichokuwa unakifanya. Sijui kuna mtu ananielewa. Jana ulikuwa unaombea mtu wa mapepo dakika 10, acha huo ujinga. Nimekuwekea mikono, ukishaondoka kaombee kwa madaha. Pepo toka katika jina la Yesu. Pepo toka katika jina la Yesu. Amen. Hebu inuka. Kwa sababu gani? Kuna neema ndani yako imechochewa.
Kama kuna mtu ananielewa, nyosha mkono. Kama kuna vitu hujawahi kujaribu, unamwona mtu anakwambia mimi ni mgonjwa, unatakiwa umwambie hivi, nisikilize. Unamsikia mtu ni mgonjwa, unasema hivi, mimi ndani yangu kuna neema ya uponyaji, nikikuwekea mikono unapona. Je, uko tayari nikuwekee mikono? Sio unataka nikakununulie dawa. Achana na hayo mambo. Anza kuijaribu ile neema iliyoko ndani yako, put it to test. Usiishie kusema si kanisani kwetu, tunaomba, yani tunaomba. Take that grace and put it to test. Ni kweli humu ndani tunaomba, ni kweli kuna neema ya kila namna, lakini lazima uende kuijaribu hiyo neema. Achana na mambo ya kujigamba na kujivuna. Ukienda kumwombea mtu hawezi kutembea, asipotembea poa, akitembea basi nani anatukuzwa? Mungu pamoja na mtumishi wake. Kwani uongo? Watasema ni nani? Ni yule jamaa alikuja. Si kuna mtu ananielewa? Ukienda siku nyingine usifikiri kwamba watakupokea kawaida. Watakwambia mtumishi, tukuandalie kuku au tukuandalie nini. Tayari kuna kautukufu kameongezeka. Ila siku ile ya kwanza ulipewa maji. Ila siku ya pili kuna mtu ametembea pale ndani, alikuwa hawezi kutembea. Ila ulipoingia ukasema tumekuja kushuhudia hii nyumba, na kama kuna mtu yote mgonjwa mnaweza mkamtoa awe amelala ndani au popote, mlete. You know, once you know kwamba kuna neema juu yako, hakuna kitu ambacho unaona kigumu. Kazi ya mkono ni kuchochea. Kwa hiyo kama huyu mtu anakuwa na kitu hiki, maana yake kama anachochewa anaongezewa kingine. Sawa? Anaongezewa kingine, anaongezewa kingine, ataongezewa vyote vinakuja kwake. Tegemea matokeo. Matokeo hayatakuwa kama alivyokuwa na ile neema ya aina moja. Alikuwa anapenda kufundisha neno, anafundisha neno tu. Lakini mara baada ya kuja, alipoombewa na mtumishi wa Mungu, akawekewa mkono, ameshift. Alikuwa hawezi kuombea wagonjwa akapona. Mara baada ya kuwekewa mkono, alipoondoka, neema ya kuwekea mikono wagonjwa ikaja juu yake. Alipokuwa anafundisha, ghafla akasikia kuwekea mtu mkono mwingine apone, akapona. Akasema, mbona sijawahi labda ngoja niende kutest. Na huyu akapona. Anajua kwamba kuna kitu kimeingia wapi. Tuangalie Paulo anamwambia nini Timotheo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chukua. Tuangalie Paulo anamwambia nini Timotheo. Nataka ulipende neno la Mungu. Neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu linaongea ukweli. Angalia Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Anasema kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama. Karama ni ya Mungu. Anasema uichochee karama iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Stir up that gift that is within you. Kuna karama iko ndani yako. Kuna kipawa kiko ndani yako. Tuna uwezo wa kukichochea tukakiongezea volume. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Maana yake kuna volume, strength, grace inaweza ikawa multiplied kwa kuwekewa nini? Huyu ni Paulo. Karama, anasema karama ni kweli umepewa na Mungu. Na ndio maana acha kiburi. Ukiwa na kiburi utasema mimi neema amenipa Mungu, atanipa, ataniongezea. Kama nataka kunichochea atanichochea Mungu. Poa, nenda ukachochewe naye. Mwambie malaika alete kuni. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kitu kimoja. Mungu ameweka protocol, ameweka order. Na angalia, haya ni maneno ya Mungu yanaonesha hivi vitu haviko tu haviko mbinguni, viko duniani na vipo kwenye human vessels. Vipo kwa watu. Vipo kwa nini? Yaani wewe kitu ambacho nilizungumza siku moja, kuna kitu ambacho wewe unafunga na kuomba, mimi tayari ninacho. Sasa wewe shida yako nini? Baba, mimi nafunga, unafunga unaomba nini? Nataka Mungu anipe neema ya kutoa pepo. Unafunga na kuomba ili upate neema ya kutoa pepo. Babako unamwona kila siku anatoa pepo. Kaa chini msikie babako anavyofanya, angalia anavyofanya, na wewe toka sema ninafanya kama baba yangu anavyofanya. That's all the thing that you have to do.
Nilizungumza siku moja nikasema kila kitu unachokiona kinafanyika humu ndani, ukiondoka ukienda sehemu yote utakifanya. Yaani hautahitaji kwamba nianze kufunga. Ukifunga ni kwa ajili ya kuifanya spirit yako iwe active. Umeelewa kitu ninachozungumza? Kama ukifunga ni kwa ajili ya kuifanya spirit yako kwa nini? Kwa active. Sio kufunga eti kwamba baba nataka niende pale nikiomba nione mtu ambaye alikuwa hawezi kuna nini. Na this grace is available here. So kitu gani unatakiwa kufanya? You take that grace in the house of your father. Thank you Jesus, because this grace is available in our house. I pick this grace and I go to minister to people through this grace. Kwa hiyo unaondoka unaenda kuwahudumia watu kwa ile neema iliyoko kwenye nyumba ya nani? Ya baba yako. Na ndio maana mtu anaweza kawa ni mchanga kiroho, ila akasema I remember this, I love this. Kuna mtu mmoja aliyesababisha uamsho South Africa, wakati huo Bonnke ameenda kuhubiri. Ilikuwaje? Yule jamaa alisikia Bonnke anahubiri, anahubiri, anahubiri. Baadaye Bonnke alipomaliza, nafikiri yule jamaa akamfuata Bonnke, akamwambia nataka Roho Mtakatifu. Bonnke akamwekea mkono, akajaa Roho Mtakatifu. Jamaa akaondoka. Si aliona Bonnke anachokifanya? Akaenda sehemu akapreach. Alipopreach akaponya wagonjwa. Nafikiri ni chifu wa lile eneo. Akasema kuna mtoto wangu ni mgonjwa, akamwita. Akaenda kule akaombea, akapona. Watu wakawa wanapona, watu wanapona. Alafu ujumbe aliokuwa anahubiri ni ule ule aliokuwa anahubiri Bonnke, hana ujumbe mwingine. Sijui kuna mtu ananielewa ninachozungumza. Sometimes inawezekana ukawa huna mafunuo mengi, chukua notice za babako. Baba alitufundisha. Unajua baba alitufundisha. Na unaenda kuhubiri kama ni wewe. Sijui kuna mtu ananielewa? Yeah, tuko very systematic hapa ndani. Chukua ule ule ujumbe, nenda nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dakika chache wote mlio wagonjwa mnaenda kupona. Ha! Unajua Mungu analiheshimu neno la mtumishi wake. Umesema dakika chache, usifikiri kwamba zitakuwa dakika nyingi. Yaani kuna wakati kaloka na dunda, hivi kweli itakuwa dakika chache kweli? Hivi kweli itatokea kweli? I want to tell you, inaenda kutokea. Mara baada ya kumaliza, Bonnke anakuja kusikia kuna uamsho umetokea sehemu fulani. Ni nani aliyesababisha huo uamsho? Bonnke anauliza. Anagundua ni kale ka jamaa aliko kaombea kanafanya miracles. Alafu ameokoka siku hii. Can you see now? Wewe umekaa siku ngapi humu ndani? Kuna watu wanainuka katika jina la Yesu. Kuna watu wanainuka katika jina la Yesu. Kuna watu wanainuka katika jina la Yesu. Sio watu wa kawaida katika jina la Yesu. Sio jeshi la kawaida katika jina la Yesu. Haleluya. Angalia kwenye Marko 10 mstari wa 16. Anasema akawakumbatia, akaweka mikono juu yao, akawabarikia. Akawabarikia manake akawazidisha, akamultiply neema. Yesu aliwakumbatia wale watoto, akazichochea neema zilizo ndani ya wale watoto. Akawakumbatia, akawabarikia, manake akawachochea. Umeelewa? Akaweka mikono juu yao. Alipokuwa anaweka mikono juu yao, anajua nyie mnakaa kwenye kizazi cha Mafarisayo, lakini roho za Mafarisayo hazitakuwa juu yenu. Kama mlivyonipokea, hii neema ya kuendelea kunipokea ikae ndani yenu. Ndio maana yake akawachochea. Kuna mtu ananielewa? Kuna neema gani iko ndani yako? Leo tutaichochea katika jina la Yesu. Leo itachochewa katika jina la Yesu. Leo itachochewa katika jina la Yesu. Leo kutakuwa na mlipuko mpya katika jina la Yesu. Leo kutakuwa na mlipuko mpya katika jina la Yesu. Lakini jambo la tatu, mikono hutumika kupokea vipawa vya rohoni. Kupokea, sio kuchochea sasa, kupokea. Hauna kabisa, uko empty. Kuna neema huna kabisa. Lakini unapowekewa mikono unapokea grace. Unapokea neema ya kufanya vitu. Unapokea neema ya kutenda vitu ambavyo hujawahi kutenda. So wakati tunaomba na unawekewa mikono, kitu gani kinatokea in the spirit? Ndani yako shwa. Kuna neema inatokea ndani yako. Ulikuwa huwezi kuombea wagonjwa, unapokea uwezesho wa kuombea wagonjwa. Unawezekana ulikuwa una appetite ya kufanya biashara, lakini neema ya kufanya biashara hauna. Unafanya biashara zinakufa, unafanya biashara zinakufa. Lakini mara baada ya kuwekewa mikono, neema ya kufanya biashara inakuja ndani yako. Unaenda kufanya biashara inakubali, unauza mchicha unakubali, unauza nyanya inakubali, unauza vitenge inakubali, unauza hiki inakubali. Unagundua kwamba kila kitu kinakukubali. Unaanzisha mgahawa unakubali, unauza chai tu unakubali, unauza vitumbua vinakukubali. Unaelewa ninachoongea? Unaenda ofisini, watu wanaona una uwezo usio wa kawaida wa pekee. Nasema hatujawahi kujua kama una uwezo huu. Oh, you understand? Oh, ule mkono ulipokuja juu yangu nikaanza kuwa na akili za namna hii. Maana yake unaweza ukapokea neema ya akili ya dimension nyingine. Akili zipo kwenye dimension. Nilikuwa namwambia mke wangu, naambia mke wangu, mimi nina akili. Na nilikuwa namwambia kabisa, naongea kabisa kwa unyenyekevu wote. Nikamwambia mimi nina akili. Mungu amenipa akili zisizo za kawaida. Yaani kila nikitesti akili zangu nagundua akili zangu yani ni nyingi. Nchi hii bado haijaona. Sio kuna mtu ananielewa. Kati ya watu wenye akili nyingi kwenye nchi hii ni mimi. Mimi nina akili. Kwa hiyo nikimwekea zezeta mkono anapata akili. Siko na mtu ananielewa ninachoongea. Yeah, I'm loaded. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake I can give what I have. Naweza nikatoa nilicho nacho. Na hiki ndicho ambacho anaongea hata Petro. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Mimi sina uwete, wewe jamaa una uwete, mimi nakupa uzima. Sikia. Unaelewa alichokuwa nakizungumza pale au ulikuwa unaelewa tu? Maana yake mimi sio kiwete. Nina Yesu. Watu wengi wanafikiri kwamba alimpa Yesu. Alimpa ule uzima alionao kwenye miguu. Mnanielewa? Kwa sababu jamaa alikuwa hana hela. Alikuwa maskini yule jamaa. Sawa? Lakini alichokuwa nacho, alikuwa nacho nini? Alikuwa nao uzima. Umeelewa? Sio tu jina la Yesu. Jina la Yesu lilikuwa ni means iliyotumika kutransfer ule uzima alionao. Kuna mtu ameelewa ninachoongea? Jina la Yesu sio tu kwamba alikuwa anatoa uzima alionao. That's why every time unapoombea mtu unatoa sehemu ya kitu ulicho nacho. Hauwezi ukaombea mtu nje ya kile kitu ulicho nacho, nje ya eneo la neema ulionayo. Na ndio maana ukishajua kwamba kuna neema ya aina fulani ndani yako, specialize kwenye hilo eneo. Make sure unafanya kazi kwa bidii kwenye hilo eneo mpaka likuletee matokeo. Kama Mungu amekupa neema ya kuombea watu wenye magonjwa ya masikio, ukimwombea mtu mwenye masikio anasikia. Ombea sana watu wenye masikio asikie, mpaka nchi ya Tanzania ijue kwamba kuna jamaa anaombeaga masikio tu. Umeelewa ninachoongea? Mpaka Mungu akuamini kwamba wewe nilikupa kimoja, lakini kwa sababu ya utii wako na uaminifu wako wa kutumia hicho kimoja na kuongezea cha pili. Pokea neema ya kuombea watu wasioweza kutembea. Kuombea wenye pepo hutaki, kuombea wenye nini hutaki. Unataka nini? Nataka niombee mtu akija awe nafufuka tu. Anza kwenye lile eneo ambalo unaona kuna neema imeshaachiwa. Ukiwekea watu mikono wanapokea neema hata kama walikuwa hawana, sio kuchochea. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza 4:14. Anasema usiache kuitumia karama iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono. Maana yake kama ndani yangu kuna neema ya kitume, naweza nikaweka mikono juu yako ikaja neema ya kitume. Na sio vibaya kutamani. Maandiko yanasema tamanini sana karama za Roho. Tena anasema karama zilizo kuu zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yake pamoja na yote msiache kuhubiri, msiache kuambia watu neno la Mungu. Kwa hiyo una uwezo wa kupokea neema mara baada ya kuwekewa mikono. Natamani nilete matokeo. Hapa ni shauku yangu kwamba kwenye nyumba yako iwe ni nyumba ya makusanyiko. Yaani watu wote wa mtaa wako wao wanakuja kwenye nyumba yako kwa sababu wanaitambua neema iliyo ndani yako. Maandiko not maandiko, kwenye historia za uamsho wanazungumza kuna mwanamke mmoja alikuwa ni mzee, Amezeeka. Alivyokuwa amezeeka sasa, alisikia sasa kwamba sasa ameokoka akiwa mzee, atamtumikiaje Mungu? Aliposoma neno akakutana na hilo andiko, utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata. Yule bibi alichokifanya ni mzee, akaanza kuombea watu kuombea watu. Yaani wewe sijui mguu umevunjika, umefanya nini? Ukienda kwa yule bibi, ni mzee, yuko nyumbani tu. Anaenda na kushika mguu na kuombea, unaondoka unatembea. Kwenye kipindi chake chote cha uhai, kijiji chake hakukuwa na mtu mgonjwa. Maana yake nini? Kijiji kizima kilijua kuna dispensary inaitwa bibi fulani mimi. Huhitaji Panadol, unaumwa kichwa, nenda kwa bibi fulani. Unaumwa nini? Nenda kwa bibi fulani. Alielewa neema iliyo ndani yake. Ukishajua ya kwamba umetamani neema fulani, ukaombewa kwenye eneo la hiyo neema, maana yake ninakufungulia mlango kuingia kwenye eneo nililopo. Kuna mtu anasema Yesu ndo anayeweza kufanya hivyo. Yesu ametupa mamlaka, nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi. Hilo la kwanza. Hilo la kwanza. Mkawafanye watu wote kuwa nini? Kuwa. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kukufanya uwe mwanafunzi wa aina gani? Maanake ukihitimu kwenye eneo Mungu aliloniweka kuwa specialist, maanake una uwezo wa kufanya kama ninavyofanya. Usisubiri uitwe kuwa apostle. Wewe tayari ni apostle. As long as you are under this roof, you are an apostle. Kila mahali utakapokwenda mhubiri Yesu. Onyesha nguvu za Mungu. Moja ya calling ambayo Mungu alinipa, I remember mpaka niliandika, Mungu aliniambia kitu kimoja. Aliniambia, go and manifest my power. Go and manifest my power. Manifest my power, demonstrate my power, show my power, reveal my power, depict my power, display my power, allow my power to be perceived. Kwa hiyo una uwezo wewe hapa umekaa kwenye hii dari, una uwezo wa kufanya anything ambacho kipo kwenye nyumba ya baba yako. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie alafu tumuombe Mungu. Tumalizie. KUWEKEA mikono kunahamisha uponyaji. Tunahamisha uponyaji kwa njia ya KUWEKEA mikono. Angalia kwenye kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 5. Ninamfurahia Mungu, kuna neema ya Mungu ipo katikati yetu. Marko 6 mstari wa 5 anasema wala hakuweza kufanya muujiza wote huko isipokuwa aliweka. Sasa hapa ilionekana alienda kuhubiri kwa ndugu zake, ndugu zake wakawa wanamkataa, hawakumkubali, hawakuiamini neema iliyo ndani yake. Sasa Yesu kwa sababu ya kutokuamini kwao, maandiko yanasema kwenye mstari wa 5, wala hakuweza kufanya muujiza wote kwa sababu ya kutokuamini kwao, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akaweka mikono, akadrain every disease. Alikausha magonjwa. Kwa nini? Marko 16 mstari wa 18. Ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo,